Basi imempendeza Mungu Injili ya Yesu ihubiriwe mahali hapa. Tutaenda kuangalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ya kwanza mstari wake ni wa 5 na wa 6.
Waraka wa kwanza wa Yohana, First John 1 verse 5 and verse 6. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake,
Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake
na kuihubiri kwenu,
na kuihubiri kwenu,
ya kwamba Mungu ni nuru,
ya kwamba Mungu ni nuru,
wala giza lolote hamna ndani yake.
wala giza lolote halimo ndani yake.
Na hii habari tuliyoisikia kwake
Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake
na kuihubiri kwenu,
na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru,
ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
wala giza lolote hamna ndani yake.
Tukisema ya kwamba twashirikiana naye,
Tukisema ya kwamba twashirikiana naye,
tena tukienenda gizani,
tena tukienenda gizani, twasema uongo,
twasema uongo, wala tuifanyi iliyo kweli.
wala tuifanyi iliyo kweli. Hiyo ndio sauti ambayo Mungu amekusudia katika mahali hapa jioni ya leo. Mungu anasema kwamba yeye ni nuru na ndani yake hakuna giza. Maandiko anasema Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza. Na kama kweli unaamini uko na Kristo ndani ya moyo wako, kama kweli unaamini umeokoka, lakini unatembea katika njia ambazo hazistahili, inamaanisha hujawahi muamini Yesu Kristo. Inamaanisha ndani yako kumejaa giza. Maana kama kweli Kristo ako ndani yako, ndani yako kunafaa kuwa kumejaa nuru. Kama Mungu ako ndani yako, ndani yako kunafaa kuwa ni nuru imejaa, sio giza. Unakaa maisha aina gani? Unakaa maisha aina gani? Unakaa maisha ya kujipendeza ama ya kumpendeza Mungu? Kila siku unapoamka, unapotembea, mienendo yako inakutangaza wewe kama nani? Mienendo yako inakutangaza kama mwana wa nuru ama mwana wa giza. Maana kama kweli unatembea katika njia ambazo sio za haki, wewe umekufa na kuoza ndani ya dhambi, ndani yako kumejaa giza na kweli haiko ndani yako. Hauwezi ukawa unamkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako, lakini uko katika matendo machafu, uko katika njia chafu, haiwezekani. Inaashiria wazi ulikutana na Yesu mwingine, lakini sio Yesu wa msalaba, sio Yesu aliyesulubiwa. Kama kweli umekutana na Yesu Kristo wa Nazareti ambaye alisulubiwa, akafa, akazikwa na akafufuka siku ya tatu, kama huyo ndiye Yesu ulikutana naye, hauwezi ukatembea katika njia ambazo hazistahili. Chunguza njia zako. Umemwamini Yesu mgani? Umemwamini Yesu mgani? Yesu ambaye ndani yake kumejaa giza, sio Yesu Kristo ambaye alisulubiwa. Unakaa maisha ya kujifurahisha, unakaa maisha ya kujifurahisha nafsi yako, unakaa maisha ya kutawaliwa na mwili. Kama kweli umeruhusu mwili ukutawale, inamaanisha huna Mungu na hujawahi kuokoka. Kama unatawaliwa na mwili, kama unafuata mwili wako venye unataka, haujawahi kuokoka. Wewe uko katika ufalme wa giza, na ufalme wa giza ni ufalme wa Shetani Ibilisi. Chochote chenye unafanya kila siku, chenye unazungumza kila siku, chenye unafanya, hata venye unavaa, Inatangaza wewe ni nani. Inatangaza wewe ni wa ufalme wa nuru ama wewe ni wa ufalme wa giza. Kama giza imejaa ndani yako, kama giza imejaa ndani yako, kuna matunda ambayo yataonekana. Na kama kweli nuru imejaa ndani yako, kama kweli nuru imejaa ndani yako, kuna matunda pia yataonekana. Unaishi kama mwana wa shetani ama unaishi kama mwana wa Mungu? Unaishi kama mwana wa giza ama unaishi kama mwana ambaye ako katika nuru? Unafaa ujichunguze, unafaa uangalie njia zako. Kuna watu ambao kazi yao ni kuavya mimba na wanasema wameokoka, Yesu ni Bwana. Rafiki yangu, unakufuru. Kama kazi ni kuua watoto, kuavya mimba, na unasema Yesu ni Bwana, unalitaja jina la Mungu bure, unavunja amri za Mungu, wewe unakufuru. Yesu hawezi akawa Mwokozi na Bwana wako na kazi ni kuua watoto, kumwaga damu zisizo na hatia. Umeokolewa na Mungu ambaye anatoka njia gani? Mungu ambaye anakubali damu zimwagwe ovyo ovyo, damu za watoto wasio na hatia. Unafaa ujichunguze sana, unafaa ujichunguze sana, maana kama kazi yako ni zinaa, mahali hapana ndoa, haujawahi kuokolewa. Kama kazi yako ni kuchukua wake za watu, mabwana za watu, haujawahi kuokolewa. Ndani yako kumejaa giza. Hakuna mtu ambaye anamjua Yesu Kristo anachukua bwana wa mtu na analala na yeye. Hakuna. Hakuna mtu ambaye anamjua Yesu Kristo anachukua mke wa mtu analala na yeye. Hakuna. Ndani yako kumejaa giza. Wewe ni mwana wa shetani, Ibilisi, na ukifa unaingia jehanamu. No compromise. Mungu hawezi kucompromise na dhambi. Giza na nuru hazitawahi patana. Giza na nuru hazitawahi patana. Tangaza msimamo. Unatumikia shetani ama Yesu Kristo? Tangaza msimamo leo. Mungu anataka utangaze msimamo. Mungu anataka uweke mambo sawa wakati unaishi, kwa sababu kuna siku ya kutoa hesabu. Kuna siku ya kutoa hesabu. Kuna siku unasimama mbele za Mungu utoe habari zako mwenyewe. Ulizaliwa mwaka fulani, ukaishi miaka fulani, ukafa na umri fulani. Haya maisha yote uliishi kama nani? Mwana ambaye ni wa ufalme wa nuru ama mwana wa ufalme wa giza? Kama kazi yako ni kukesha kwa nyumba za waganga, kama kazi ni kukesha kwa waganga, wewe ni mwana wa Ibilisi Shetani. Hujawahi kombolewa kutoka utumwa wa dhambi. Unahitaji damu ya Kristo, my friend. Mungu ako hapa kukuonya jioni ya leo. Mungu ni mtakatifu na hana ushirika na dhambi. Wakati uko na ushirika na dhambi, inaashiria wazi haujazaliwa mara ya pili, umekufa na kuoza ndani ya dhambi. Hata itakuwa ni afadhali Nikodemo katika Yohana Mtakatifu 3, itakuwa afadhali Nikodemo ambaye alikuwa anajificha walimu wenzake na Mafarisayo, anakuja kwa Yesu usiku saa 6 kumtafuta. Afadhali huyo kuliko unakesha kwa nyumba za waganga na Jumapili kwa kanisani, Jumamosi ni msabato kwa kanisani, na unakesha kwa nyumba za waganga. Kazi yako ni uchawi. Hakuna mchawi atarithi mbingu. Ya huo ndio ujumbe ambao Mungu ameutuma mahali hapa jioni ya leo. Ulimwengu unahitaji kuambiwa ukweli. Ulimwengu unahitaji uambiwe ukweli. Pasipo kuambiana ukweli, ulimwengu wote utawekwa jehanamu. Ulimwengu wote utawekwa jehanamu. Kila mtu hapa ukimuuliza atakwambia natamani nikifa niende kwa kifua cha Abrahamu, niingie paradiso, lakini Matendo yake ni machafu. Unataka urithi mbingu na njia zako ni chafu. Kazi ni kuua watoto, kazi ni kuovya mimba, kazi ni chuki. Hauwezi ukarithi mbingu, hauwezi ukarithi ufalme wa Mungu wakati hauwezi ukapenda jirani yako. Haiwezekani. Yeyote anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Unataka urithi mbingu wakati umejaza chuki ndani ya moyo wako, haitawezekana. Unajificha katika dini. Watu wanajificha katika dini leo. Watu wanajificha katika dini. Mungu amenituma niwaonye. Hakuna dini hata moja itaingiza mwanadamu mbinguni. Hautaingia peponi kwa sababu ya ulishika dini. Utaingia mbinguni kwa sababu ya utakatifu. Ulimwamini Kristo na ukakaa maisha ya utakaso, maisha masafi, utarithi mbingu. Lakini kama ulikaa maisha machafu, maisha ya dini, mwisho wako ni jehanamu milele na milele. Mungu anataka upambanue. Mungu anataka uangalie njia zako. Usikae kujifariji na kanisa. Usikae kujifariji na kanisa. Hakuna kanisa za kuingiza mbinguni. Yesu hakuja kutangaza makanisa. Yesu hakuja kutangaza makanisa. Alikuja kutangaza ufalme wa baba yake ambaye ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Hakuja kutangaza makanisa mara SDA, AIC. Sio hivyo. Wokovu sio hivyo. Wokovu sio venye unafikiria. Wokovu ni uache njia zako mbaya zote na uamini chenye Yesu alifanya na ukae maisha masafi baada ya kupokea imani. Hauwezi ukakufa katika upuuzaji na utarajie urithi mbingu, haiwezekani. Hata kama ni mimi nikifa katika ujinga na upuuzaji, nawekwa jehanamu. Mungu aheshimu mwanadamu. Mungu aheshimu mwanadamu. Usiwahi jipa haki. Usiwahi jipa haki. Mungu anataka watu wajichunguze, uangalie njia zako, patana na mshtaki wako wakati uko na muda wa kutubu na kugeuka. Kuna watu wanasema watatubu akiwa kwa wodi Makadara. Mungu sio mnafiki kiwango hicho. Akupee miaka 40 uitapanye na makahaba na malaya na utarajie kutubu ukiwa kwa kitanda Makadara. Mnafiki, utakufa na uingie jehanamu. Ninakuonya, ninakuonya. Mungu aweza kukupa miaka 70, 60 na uitapanye kwa anasa, utarajia utasema maneno ya mwisho pale. Haitawezekana. Mungu sio mnafiki kiwango hicho. Alimtoa Kristo akafa kwa ajili ya dhambi. Tutubu na tumwamini, tukae maisha masafi. Wewe umependa giza, umependa giza. Nuru imekuja, lakini wanadamu wanapenda giza, wanakaa katika giza na wanamkiri Yesu Kristo kila siku. Mungu anataka upambanue. Mungu anataka hata kama niko ndani ya huo upuuzaji, nipambanue. Utakaa katika upuuzaji hadi lini? Utakesha kwa waganga mpaka lini? Utachukua wake za watu, mabwana za watu mpaka lini? Mpaka lini? Wakati unajificha ndani ya dini, hakuna dini itakuingiza paradiso. Ya kwa mtu wa kupambanua, kwa mtu wa kupambanua sana. Wacha kulala, amka kutoka kwenye usingizi. Toka kwenye usingizi. Kuna damu ilimwagika Kalvari kwa ajili ya dhambi zako. Kuna damu ilimwagika Kalvari kwa ajili ya dhambi zako. Toka kwenye usingizi. Toka kwenye usingizi. Kwa nini uongeleshani na rafiki zako? Kwa nini uongeleshani na ndugu zako? Kwa nini unawachukia? Why? Kwa nini? Yeyote ambaye anamchukia ndugu yake ni muuaji. Ya. Wengi mnasema mko chini ya neema. Wengi wanasema tuko chini ya neema. Neema ambayo Hamjaitambua hiyo neema mnayozungumzia watu wengi. Uko chini ya neema, hujaitambua hiyo neema unayozungumzia. Sheria inasema usiue, usishike mtu unyonge ama udunge kisu uue. Yesu amekuja, yeye ndiye neema, yeye ndiye wokovu. Anasema kama unamchukia mwenzako wewe ni muuaji. Gani iliyo bora kati ya sheria na hiyo neema? Gani? Tuacheni unafiki. Mungu anataka watu wageuke kutoka njia mbaya. Tuache kukaa katika uchafu. Watu wako katika uchafu na wanatarajia kurithi mbingu. Haiwezekani. Haiwezekani. Vijana wanapachika mimba, wanashauri zitolewe. Hiyo mikono imejaa damu, vinywa vyenu vimejaa sumu, na unatarajia ukiwa najis, ukiwa mchafu hivyo, Mungu awe na mapatano na wewe, ufe, akuchukue, akuweke paradiso. Jehanamu milele ndipo mahali pako. Kama hutatubu na kugeuka, Yesu Kristo ndiye njia peke yake ya uzima. Huo ndio ukweli unafaa ujue. Huo ndio ukweli. Kitabu cha Wagalatia 5:19. Kitabu cha Wagalatia 5:19. Yale matendo ambayo Mtume Paulo ameandika mahali pale, kama uko ndani yao matendo, inaonyesha wazi ndani yako hakuna Yesu, hakuna Mungu, ni giza imejaa. Nisomee mpendwa. Wagalatia 5.
Wagalatia 5:19 maandiko yanasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya:
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, tendo la ndoa nje ya ndoa, umeoa, umeolewa, unamwacha mwenzi wako, unashiriki ngono, zinaa nje ya ndoa yako, mnafiki.
uasherati,
Mungu anasema kitanda cha ndoa na kiheshimiwe. Mungu anataka utubu na ugeuke.
Uzinzi,
Wazinzi, watu ambao hawajaoa, hujaolewa, lakini wewe ni hodari kwenye zinaa. Wewe ni hodari kwenye zinaa. Mungu anataka toba.
Uchafu,
Watu wa punyeto, vijana, wanawake, Mungu anataka watu watubu, wageuke. Watu ambao wako katika ufiraji, ushoga, Mungu anataka watu watoke katika hizo njia chafu.
Ufisadi,
Mambo mengine mnayaonea aibu yakitajwa, lakini hauoni aibu huo uchafu ambao unaufanya dhidi ya Mungu ambaye ni mtakatifu, aketie katika mahali pake patakatifu. Hamuoni kama ni aibu?
Ibada ya sanamu,
Mashoga, hakuna hata mmoja atarithi mbingu. Mungu anataka utubu na utoke. Wenye wanainamia sanamu, ibada ya sanamu, hakuna mtu anainamia sanamu ya Maria Katoliki. Wakatoliki wote wasipoacha unafiki na waweke imani kwa Kristo, sio kwa sanamu. Kuinamia sanamu ya Maria, kuinamia sanamu ya Yesu, unavunja amri za Mungu. Amri ya kwanza na ya pili, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiinamie sanamu yoyote ya kuchongwa, iwe ya fedha na dhahabu. Mungu anaonya. Watu wanainamia sanamu za Maria, wanazibusu. Sanamu za Kristo wanazibusu. Mungu wa kuabudiwa ni mmoja, aketie juu. Sanamu hata kazi, yawezekana sanamu yako ambayo huna muda hata kumtafuta Mungu, siku zote uko kazi, hauna muda wa kupiga magoti hata uombe. Mungu anataka upambanue, amka, muda ni mchache. Shetani anafahamu hilo. Shetani anajua muda wake ni mfupi zaidi, lakini wanadamu wanafikiria kwamba wako na muda. Hauna muda.
Uchawi,
Uchawi, watu ambao wanakesha kwa nyumba za waganga, kwenye biashara irizi. Irizi imefungwa na unatarajia katika hiyo hali ufe, Mungu akuchukua kuweke pamoja na Abrahamu. Haiwezekani, haiwezekani. Hautakaa katika uchafu na uingie uchawi na uingie mbinguni. Mungu anataka utubu, ugeuke.
Uadui,
Uadui, watu ambao wasamehei, watu ambao mioyo yao haina msamaha. Yesu anatuonya, anatuambia ukitaka usamehewe, samehe kwanza. Next.
Uzushi,
Watu wa uzushi,
usda,
watu wa usuda, watu wa ulevi, walevi wa bangi, walevi wa magoka, walevi wa miraa, sigara.
ulevi,
Wauzaji, wavutaji, wasipotubu hakuna mmoja atarithi mbingu. Hauwezi ukawa unauzia watu kanza na unatarajia uingie mbinguni. Hautauzia watu pombe ichome maini chang'aa na utarajia urithi mbingu sendule. Haiwezekani ukarithi mbingu. Mungu anataka utubu ugeuke.
Ulafi,
Watu ambao ni walafi, dhambi ambayo imempeleka tajiri katika kitabu cha Luka 16 kuanzia 19 mpaka 31. Yule tajiri alipelekwa jehanamu na dhambi moja ambayo ilikuwa ni ya ulafi. Ulafi, ulafi. Unataka kila kitu ni kwako, ni kwako kila kitu, ni kwako kila kitu. Huo ni ulafi. Kuna mama wengine hata watoto wao wamechukuliwa na mashirika wanasomeshwa, lakini Mohamed Ali akitoa basari bado wako pale. Huo ni ulafi. Hautaki hata wengine wasome, unataka huyu wako. Ulafi. Mungu anataka uache, na usipoacha huo unatosha ukuingiza jehanamu. Next.
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Na mambo mengine yanayofanana na hayo kama kutokuheshimu wazazi. Kuna vijana wanajibizana na wazazi wao, unaweza fikiria hata hawajazaliwa na hao wazazi. Unafiki. Usipotubu na uache huo ujinga, usipotubu na uache huo unafiki, utakufa na Mungu akuchukue na ujinga wako akuweke jehanamu. Mungu anataka toba vijana. Tusikae katika madharau kwa wazazi. Umezaliwa hukujizaa. Huwezi ukapata mzazi mwingine hapa duniani, ya labda uchonge wa mti. Kama huwezi ukaheshimu wazazi, inamaanisha hata Mungu mwenyewe haumpi heshima, haumpi utukufu. Unajitukuza wewe. Mungu anataka toba.
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii
kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii
hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawataurithi ufalme wa Mungu. Hivyo ndio maandiko yanasema. Jitafute, angalia ni wapi, ni wapi uliangukia, ni wapi. Hautakaa maisha machafu, maisha ya zinaa, maisha ya kuachilia kinywa chako kwa maneno machafu, matusi. Watu wa Mombasa, matusi, na utarajie urithi mbingu. Sahau, sahau. Mungu anakuonya, sahau. Huwezi ukarithi mbingu wakati unakaa maisha machafu, haiwezekani. Mungu anataka utubu. Kitabu cha Mathayo 4:17, Mungu anataka toba, kutubu, kutubu.
Mathayo 4 mstari wake wa 17.
Naam.
Tangu wakati huo
Tangia wakati huo
Yesu alianza kuhubiri akisema,
Yesu Kristo alianza kuhubiri akisema, tubuni,
tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Mungu anataka utubu. Kutubu ni kufanya nini? Kutubu ni kuona kosa lako na kuacha hiyo kosa, kuacha chochote ambacho sio cha haki unachokifanya, unakiacha. Ezekieli 18:30.
Kitabu ni cha Ezekieli 18 mstari wake wa 30.
Naam.
Kwa hiyo ee nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo nyumba ya Israeli nitawahukumu
nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Tubu dhambi, tubu dhambi. Kutubu dhambi ni kutambua makosa. Nimekuwa katika ulevi. Umetambua ulevi ni dhambi mbele za Mungu mtakatifu. Unakuja mbele za Mungu, unapiga magoti, unaungama ulevi, wizi, uvutaji sigara, kutokuheshimu wazazi. Unaungama, unakiri mbele za Mungu, unatubu na unaacha. Ukitubu unageuka, unageuka, uweke imani kwa Kristo.
Ambaye dhambi zako na zangu zilichukuliwa zikawekwa kwa mwili wake na zikahukumiwa ili upate ondoleo la dhambi. Kitabu cha Isaya 53 mstari wa 6.
Kitabu ni cha Isaya 53 mstari wake wa 6.
Naam.
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Sisi sote kama kondoo tumepotea.
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe.
naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Naye Bwana ambaye ni Mungu mkuu aliweka maovu yetu sisi sote.
Naye Bwana aliweka maovu yetu
Naye Bwana aliweka maovu yetu sisi sote juu yake.
sisi sote juu yake.
Mimi na wewe kama kondoo tulikuwa tumepotea. Tulikuwa tumepotea mbali sana na Mungu wetu. Lakini Mungu kwa upendo wake kwa mwanadamu akaona sio sawa huyu mwanadamu aendelee kukaa mbali na mimi, akamtoa Kristo. Alipomtoa Kristo akachukua dhambi zako, zangu na za yule, akaziweka kwa mwili wa Kristo. Alipoziweka kwa mwili wa Kristo, nisomee Warumi 8 mstari wa 3. Dhambi zetu sote ziliwekwa kwa mwili wa Yesu Kristo, na baada ya kuwekwa pale zikahukumiwa. Maovu yako yote yaliwekwa kwa mwili wa Yesu Kristo na yakahukumiwa.
Warumi 8 mstari wake ni wa 3.
Naam.
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
kwa vile sheria ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
Mungu hakumtuma mwanawe mwenyewe
mfano wa mwanadamu mwenye mwili
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi
ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi yeye alihukumu dhambi katika mwili.
yeye alihukumu dhambi katika mwili. Kulikuwa na sheria ambazo Haruni alikuwa amepewa kupitia kwa mkono wa Musa, kwamba mtu akitenda dhambi, akifahamishwa makosa, leta mwanambuzi, leta mwanakondoo, wekelea mikono yako kwa kichwa chake, ungama dhambi pale. Lakini Mungu akaona hii ni dhaifu, haiwezi karidhisha moyo wake, akamleta Kristo na akachukua maovu yote, dhambi zote zikawekwa kwa mwili wa Kristo na zikahukumiwa pale. Wakati Yesu alikuwa anahukumiwa, wakati dhambi zilikuwa zinahukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo, kuna kitu kingine kilifanyika, damu ilimwagika. Damu ilimwagika kwa ajili ya kuondoa dhambi. Kitabu cha Mathayo 26:28.
Mathayo 26:28.
Naam.
Hii ndiyo damu yangu ya agano
Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Hivyo ndio Mungu anakuambia dhambi zako zilihukumiwa kwa mwili wa Yesu, na Yesu alimwaga damu ili dhambi zako, kutokutii kwako, ufiraji wako, masengenyo, uongo, dhambi zako zote, uzinzi, uasherati, ulevi, wizi zioshwe. Yesu alimwaga damu, dhambi za mwanadamu zioshwe. Moyo wako mgumu, kutokuamini kwako, zote zilihukumiwa kwa mwili wa Kristo, akamwaga damu ili mwanadamu dhambi zake zioshwe. Kitabu cha Yohana 3:16.
Kitabu ni cha Yohana 3 mstari wake wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe kipekee,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Mungu alimtoa Yesu Kristo, akashuka, akachukua dhambi na maovu yakahukumiwa kwa mwili wake, na hizo dhambi akafa nazo pale msalabani Kalvari, ili mimi na wewe tukiweka imani kwa hiyo dhabihu ambayo ni Yesu Kristo tupate msamaha wa dhambi.
Kwa hivyo enda ujiulize umesimamia wapi? Uko katika giza ama uko katika nuru? Mungu anataka upambanue dhambi zako, kutokutii kwako, zote zilihukumiwa kwa mwili wa Kristo na akazifia pale msalabani Kalvari, upate msamaha wa dhambi. Acha tuamini, tuombe. Pokea sifa ya Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye juu sana. Twasema asante Baba kwa ajili ya neno lako mahali hapa. Saidia kila mmoja ambaye amesikia, asiendelee kujifunika katika dini, asiendelee kujificha katika dhehebu, atambue kwamba kitakachomwingiza mwanadamu mbinguni ni utakatifu, sio kwamba ulikuwa mtu wa dini sana. Mungu enda ukafungue moyo wa kila mtu akapate kuweka imani kwa ile dhabihu ambayo uliitoa ambayo ni Yesu Kristo Bwana. Enda ukatusaidia, enda ukaturehemu sote kwa pamoja. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Acha Mungu arehemu nafsi zetu sisi sote. Amina.